Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV. Kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe tukushukuru, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, wakati wako ndo huu, unaweza kusubscribe YouTube channel yetu ili pindi tu tunapoweka habari zetu uwe wa kwanza kuzipata. Kwa siku ya leo tunaenda kuangazia mbio za uchaguzi kwa mwaka 2020, namna ambavyo wagombea au watiania jana tumeona wakichukua fomu kwa ajili ya kugombea katika majimbo mbalimbali. Ungana nami Steven Lameki, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe mtazamaji ili tuweze kuzungumzia tathmini kidogo kuhusiana na uchaguzi na namna ambavyo watiania wameweza kuchukua fomu kwa wingi. Nikukaribishe sana ili uweze kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tamati ya kipindi chetu. Karibu sana wewe mtazamaji wa Kismaty TV. Naam, tumerejea kwa ajili ya kuangazia habari zote ambazo tumekuambia leo. Tunadili na ishu kubwa ambayo iko kwa sasa, ambapo jana tumeshuhudia watiania mbalimbali wakichukua fomu katika majimbo. Lakini leo tunaanza kwanza na jimbo la Arusha mjini, ambapo jana Kalist Lazaro ambaye alikuwa ni meya wa jiji la Arusha alionekana katika ofisi za CCM Arusha mjini akichukua fomu kwa ajili ya kuwakilisha jimbo la Arusha mjini. Lakini baada ya yeye kuchukua fomu sasa aliweza kukutana na waandishi wa habari na kuzungumza naye, lakini kitu kikubwa alichokizungumza yeye kama yeye alikishukuru kwanza chama chake na kisha akawaambia waandishi wa habari kuwa hana la kuongea kwa sababu ilani pamoja na katiba ya CCM hairuhusu kufanya hivyo, lakini pale ambapo watakuwa wameruhusiwa kuzungumza basi atawaita waandishi wa habari na ataweza kuzungumza mambo mengi ambayo yamemsukuma yeye mpaka kuamua kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea katika jimbo la Arusha mjini. Lakini mtu mwingine hapo hapo ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, naye si mwingine ni Mrisho Gambo. Alionekana katika ofisi hizo akiambatana na familia yake kwa maana ya mke pamoja na watoto. Lakini ikumbukwe kwamba watiania wamekuwa wengi kweli kweli katika jimbo hili, lakini pia changamoto ambazo watu wanajiuliza, je, kwa wote waliochukua fomu nia yao ni moja, ni kwa ajili ya kuleta maendeleo au kuna baadhi ya watu watataka kufanya kwa ajili ya maslahi? Mimi na wewe hatujui, lakini cha msingi ni kuwaunga mkono wale wote ambao wamechukua fomu na kusubiri namna ambavyo watakuja mbele ya wananchi kujinadi na kujua kipi kimewasukuma wao kama wao na kipi wamepanga kukifanya katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2020. Lakini kwa upande sasa wa upinzani, Godbless Lema ambaye ni mpaka sasa jimbo la Arusha mjini liko chini yake, naye pia ameshachukua fomu, anataka kuendeleza alipoishia. Lakini mtu mwingine aliyechukua ni Bananga, ino yake huyu atakuwa mgombea mwingine ambaye katika upande wa upinzani anaweza kuja kumpa changamoto, kwa sababu vitu ambavyo vimefanyika labda vimeonekana na wananchi. Siku zote ndo wanakuwa majaji, wanajua kwamba huyu tumpitishe au huyu tumwache. Kwa hiyo katika kipindi hiki kwenye jimbo la Arusha mjini, changamoto ya wagombea ambayo itakuwepo ni wananchi wenyewe ndo wataamua yupi wa kumpitisha na yupi wa kumwacha. Ni masuala ya siasa, mambo ambayo huwa yanawavutia watu wengi na pia huwa yanaibua hisia mbalimbali kwa watu tofauti. Kwa hiyo mimi na wewe yetu ni macho na kuhakikisha kwamba tunajipanga kwa ajili ya kuchagua au kuwachagua wale watu ambao tuna imani kwamba watatufikisha ile nchi ya ahadi ambayo sisi tunataka kufika huko. Na sasa tunaelekea katika jimbo la Mbeya mjini ambapo watu ambao wale ambao wametia nia ni pamoja na Tulia Ackson ambaye ni naibu spika wa bunge la Tanzania. Pale anaenda kuchuana na Sugu ambaye jina lake anaitwa Joseph Mbilinyi, huyu ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini kwa muda mrefu. Lakini pia katika maelezo yake Tulia Ackson yeye ameweza kusema kwa sasa bado ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini sio mgombea wa jimbo la Mbeya mjini. Endapo kamati kuu itakaa na kumpitisha yeye kwenda kugombea, ataenda kugombea na kupambana na Joseph Mbilinyi ambaye ni Sugu, na watu wa Mbeya wanamuita rais. Kwa hiyo Tulia Ackson ana kazi kubwa ya kufanya mbele ya Sugu. Lakini Sugu yeye kwa upande wake Ni kwamba tayari chama chake cha Chadema kimeshampitisha kwa ajili ya kuendelea kugombea katika jimbo la Mbeya mjini. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanajua wao ndio watakuwa waamuzi wakuu. Cha kufanya tu endelea kutufuatilia ili tuzidi kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na siasa. Kwa leo tunaendelea tunazungumzia ishu kubwa ambayo iko mbele yetu ni ya uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020. Wewe mpenzi mtazamaji wetu ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, tunakushukuru. Lakini pia kwa wewe ambaye bado, sasa wakati wako ni huu, hujachelewa. Cha kufanya tu subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapoweka kitu kipya. Leo tunaangazia tathmini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Endelea kuwa nasi, bado tuko na wewe. Naam, tukitoka huko mjini Mbeya na sasa tunaelekea jimbo la Bunda mjini ambapo mpaka sasa kuna watiania wawili ambao wamekwisha chukua fomu, naye si mwingine ni aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Esther Bulaya ambaye mpaka sasa hana mpinzani katika chama chake baada ya kusimama yeye kama yeye, na watu ambao ni wananchi walimpigia kura za maoni. Katika kura 128 zilizopigwa, mbili tu ndo ziliharibika. Lakini kwa upande wa CCM amesimama Stephen Wasira ambaye ndo huyo anaenda kupambana na Esther Bulaya. Lakini swali la kujiuliza ni je, Esther Bulaya anaenda kulipoteza jimbo au wananchi wataendelea kumwamini? Kwa sababu tunaona pia Stephen Wasira ameenda kule kwa ajili ya kupambana na mwanamke huyu ambaye anaonekana ni jasiri kweli kweli, na watu wanaonekana kumwamini, wananchi wa chama chake wanaonekana kumwamini kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni jambo tu la kusubiri ili kujua kwamba katika jimbo la Bunda mjini nani nani anaenda kusimama kama mbunge wa jimbo hilo. Tukitoka sasa Bunda mjini moja kwa moja tuelekee katika jimbo la Kawe ambapo kila mmoja anajua kuwa aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo ni Halima Mdee, na ameweza tena kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea, lakini anaenda kukutana na upinzani ambao watu wengi kwanza hawakuutarajia, ni kutoka kwa Bishop Josephat Gwajima ambaye naye jana pia alitinga katika ofisi za CCM kwa ajili ya kupata fomu yake ili aweze kwenda kugombea ubunge. Watu wanajiuliza siasa na dini ni vitu vinachangamana, sisi hatujui, lakini Bishop mwenyewe kaona labda kuna sehemu ambapo Halima Mdee hajafanikiwa, yeye sasa anataka akaendeleze alipoishia, lakini wananchi ndio waamuzi wakuu, watachagua nani wampitishe, nani wamwache. Lakini hisia za watu mbalimbali bado zinazidi kuonekana baada ya watu kama kina Bishop Gwajima kuchukua fomu. Ni watu ambao hawakutegemewa kama wangeingia kwenye siasa, lakini wameamua safari hii mwaka 2020 watu wameamua kweli kweli kuhakikisha wanajichukulia majimbo mbalimbali. Kumbuka mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na tathmini kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020. Naam, tukitoka Dar es Salaam moja kwa moja tunaingia mkoa wa Iringa ambapo mpaka sasa jimbo hilo liko chini ya Peter Msigwa, lakini jana tumemshuhudia Steve Nyerere akichukua fomu kwa ajili ya kwenda kugombea katika jimbo la Iringa mjini. Watu wengi wanajiuliza, Steve Nyerere ni mwigizaji, lakini yeye siasa ataiweza? Kwa sababu tumekuwa tukimshuhudia Peter Msigwa akipambana na upinzani, wakati mwingine anajitahidi kuongea, watu wanajaribu kuangalia sasa namna ambavyo kuna ile misukosuko kwenye siasa Steve Nyerere ataweza kukabiliana nayo, lakini yeye kwa sababu ameamua mwenyewe bila kushurutishwa na kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kwenda kugombea, huenda yeye ameshajua kwamba yeye anaweza kusimama na kuiwakilisha Iringa mjini. Na unajua wananchi wanataka maendeleo, kwa hiyo kitu ambacho kitamfanya Steve aonekane kwamba anafaa au hafai ni sera atakazotoa wakati wa kampeni, lakini pia ahadi zake. Lakini wananchi wamekuwa wakati mwingine wanaangalia tu mtazamo wa mtu au wanaangalia aina ya mtu, je, anafaa au hafai? Kwa hiyo ni swala tu la muda, kwa sababu bado muda mchache Kuelekea katika uchaguzi mkuu tutaenda kushuhudia mambo mengi ambayo watu wengi wanatamani kuyaona hata kesho, lakini kwa sababu muda ndo unaoamua kila jambo, ni jambo la kusubiri. Steve Nyerere ametia nia, anaenda kupambana na Peter Msigwa katika jimbo la Iringa mjini. Naam, demokrasia kwa upande wa Tanzania tunaona inazidi kukua, lakini tuangazie upande mwingine ambapo tunaenda katika jimbo la Kigoma mjini. Abdul Nondo, kijana ambaye ni mwenyekiti wa vijana kwa upande wa ACT Wazalendo, naye amejitosa kwenye kinyang'anyiro baada ya kwenda kuchukua fomu na kujaza kisha kuirudisha. Lakini ikumbukwe kuwa mbunge anayemaliza wakati wake katika jimbo hilo ni Zitto Kabwe ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho cha ACT Wazalendo. Lakini haijajulikana kama Zitto Kabwe ataenda kugombea tena au anaacha watu wengine wachukue fomu. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo vijana pia wameamua kuingia kwenye siasa na kugombea baada ya kuona kwamba sasa siasa wanaiweza. Tofauti na zamani, kulikuwa na mitazamo ambayo watu walikuwa wanaiamini kwamba vijana na siasa ni vitu viwili tofauti. Siasa ni ya wazee au siasa ni ya watu wenye umri fulani, lakini kwa sasa tunaona kwamba vijana nao wameamua kuingia ili kuweza kuleta pia chachu ya maendeleo na kuweza kuwahamasisha wengine. Hii ni kitu cha kujivunia sana, kwa sababu imekuwa sio kawaida sana kuwashuhudia vijana wakijihusisha na siasa kama ambavyo kipindi hiki tumeona. Naam, wakati watu wakiendelea kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea katika majimbo mbalimbali, kuna baadhi ya watu au viongozi wamesema hawatagombea, na miongoni mwa watu waliofanya hivyo ni John Mnyika. Yeye ametangaza kuwa hatagombea katika uchaguzi huu, isipokuwa atahakikisha kwamba anabaki katika chama chake na pia atashirikiana na wenzake katika kuhakikisha kuwa chama hicho kinapata ushindi wa majimbo mengi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Ni kitu ambacho watu wengi labda hawakutegemea, lakini wakati mwingine unapoona sasa mimi muda wangu wa kutumika katika shughuli fulani umeisha, au ngoje nikae upande huu ili tuendelee kupambania. Lakini kitu cha msingi ni kuendelea kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na viongozi wa chama chake. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana kama ambavyo labda kila mmoja atakuwa na mtazamo wake, lakini mwisho wa siku wote tunataka kuleta tu maendeleo katika jamii zetu. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nasi, kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe tukushukuru, lakini kwa wewe ambaye bado tukusihi tu usubscribe YouTube channel yetu, ushare, lakini pia ulike kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zitakuja muda hadi muda kwa ajili ya kujua nini kinaendelea katika mipaka ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ulikuwa nami Steven Lameck, nikusihi uendelee kuwa nasi kwa sababu bado tuna vitu vizuri kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu wa Kismaty TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.